Kichwa kinaniuma mimi, hata sijui kosa langu, wanionea bure, nimefanya nini? Unanichukia mimi bila kujali utu wangu, unanishusha mimi, nimefanya nini? Kuna nyakati mpaka nawaza.
Nataka mtu majibu ya Neema Sebastian ndugu yangu.
Ndio dokta.
Sawa, nimecheki kipimo cha ujauzito. Neema bana alikuwa na ujauzito, ila kwa bahati mbaya ujauzito umeharibika.
Visa vingi, mimba zinatoka, watu hatuelewani, sababu ni wewe mgomba.
Niambie kosa langu ni lipi mgomba? Kwa nini tugombane? Kosa letu ni lipi? Mgomba wewe ni nani na unataka nini?
Uchawi wa kutisha, we mgomba unatutisha, majanga na maafa yote sababu we mgomba.
Mgomba, mgomba, mgomba.
Vipi ndugu yangu, mbona unalia? Nini shida ya maumivu hayo?
Pia sana hapa rafiki yangu.
Samahani, lakini naweza nikajua labda sababu ilisababisha.
Ujauzito wa mke wangu umeharibika.
Pole sana, pole pole sana, pole. Yote ni makadirio ya Allah, hivyo amekadiria imekuwa hivyo. Vumilia tu, haikupaswa kutoa machozi. Wewe ni mwanaume, unanielewa?
Shakuelewa.
Sawa, wewe nenda tu nyumbani, katulie, utulize akili.
Haya.
Kwa nini hujafanya kazi aliyokutuma Malkia?
Ndio nipo naifanya.
Hakikisha mimba ya mke wa Magogo unaitoa mara moja.
Sawa, nimekuelewa.
Ndio. Vipi huko mtandaoni wanasemaje?
Hawana hata usemi baba watoto. Niambie huko utokako kwema?
Mimi huko nitokako bana ni kwema, lakini nimekutana na habari mbaya kidogo.
Habari mbaya?
Kuna maswaibu kidogo ambayo nimeyapata huko kuhusiana na huyu Magogwa.
Magogwa, Magogwa gani?
Si Magogwa mwenye duka la vipodozi?
Ah.
Magogwa bana ananilalamikia mimi kwamba amekuja hapa kwa ajili ya kutaka suluhu ya yeye na mkewe, mimi nikamfukuza. Umeona? Sasa ni jambo ambalo mimi limenishangaza kidogo, kitendo ambacho mimi sijafanya walai. Labda pengine wewe ukawa labda una hizi taarifa, kwa sababu mimi nachokikumbuka mara ya mwisho ilikuwa ni kwenye kijiwe cha kahawa. Ya pili ndo tumekutana leo.
Babangu, si ningekuwa na taarifa ningekuwa nishakupatia. Maana mimi na wewe ni mwili mmoja, hamna tunalofichana, lako langu. Sasa kwa nini nikufiche babangu? Wala mimi sijamwona Magogo akifika mahali hapa.
Atakuwa na shida gani huyu bwana?
Huenda labda alikufananisha. Ungemuuliza vizuri.
Lakini anyway, tuachane naye. Lakini vipi mke wangu, mbona naona kucha zako zina rangi? Mimi najua heshima yangu huko mtaani ni kubwa sana. Sasa na imani ya dini yetu hairuhusu kabisa mambo haya.
Sawa babangu, nisamehe, nimepitiwa tu ni kwa leo. Nitafanya kuziparua basi ili nisikuchukize.
Sawa? Sasa tuachane naye. Lakini vipi wewe uko ndani? Chakula tayari?
Tena nimekupikia kile chakula unachokipenda babangu. Yaani ni kazi tu wewe kwenda kula, nikunawishe hiyo mikono yako, nikulishe leo mpaka ushibe.
Safi sana, mashallah. Nipewe nini mimi? Mungu.
Sijali babangu, nipo kwa ajili yako.
Sawa sawa. Sasa niandalie iko chakula nile ili niwahi msikitini.
Sawa baba.
Niwahi ibada.
Hamna shida.
Sawa mama eh?
Sawa, leo tutaongozana kabisa wote.
Ah, safi sana.
Ah.
Lakini hiyo mirangi sasa utoe. Sawa?
Sawa, nitafanya hivyo kutoa.
Utoe hiyo mirangi kama ukitaka kuongozana na mimi msikitini. Ah, hiyo rangi haifai.
Basi na ukishamaliza ukiwa unakula, mimi nafanya kazi ya kuziparua.
Sawa. Safi sana mke wangu.
Haya, sawa.
Ndio hivyo shoga yangu, yaani shemeji yangu muelewe. Yaani kuna muda anapika chakula, yaani huwezi amini, napika chakula namkaribisha, yaani anaanza toa chakula chako, toa maji, sijui nini. Simuelewi, unajikuta mimi sijamkosea kitu chochote.
Pole sana shoga yangu, ila tu mimi nikushauri kama rafiki yako, mume wako akitoka kazini nikaribishe majirani, uite tu mume wako ndani, mkawa miongee, miyazungumze, niyamalize.
Sasa shoga yangu, mimi sina ugomvi naye, lakini yeye tu yaani anajikuta anabadilika. Unakuta labda tunakaa kama siku mbili hivi tunacheka nini, ya tatu anabadilika.
Jamani, sasa hiyo nayo tatizo.
Inaniuma shoga. Yaani kama nikulia, nimeshalia mno.
Sio shoga yangu, si hiyo shoga yangu, wewe nisikilize tu, mimi niko pamoja. Mshauri, yani kaeni mshauriane kwa mara nyingine tena, yaani mshauri kwa mara nyingine. Wewe hata hiyo siku na hiyo siku na mshauri haukuwa vizuri, ulikuwa unaongea kwa ukali. Wewe mkalishe chini, ongeeni taratibu, atakuelewa tu. Mimi na imani atakuelewa.
Maana kuna mtu anamwambia ni wewe, au labda kuna kitu au kuna jini labda ambalo linatufanya tuna nini.
Ni changamoto tu za ndoa, shoga yangu.
Maana ugomvi hauishi, siku tunakaa siku mbili tunacheka, kesho yake tena ndio hivyo anabadilika. Sasa mimi nafanyaje? Nimeshapanga hadi niondoke nyumbani.
Mimi kushauri tu shoga yangu, kama ulikuwa umeshachukua jukumu la kufungasha sijui mizigo yako sijui ndio uondoke. Yaani ukiondoka shoga yangu,
Nikwambie kitu, inafika hatua unachoka. Hata ungekuwa Mtu anakuja na kufukuza ndani kweli? Baadaye anakuja na kubembeleza hivi, yule mtu utafikiria hivi ni mtu au ni jini? Anakudhalilisha mbele za watu, shoga yangu. Kweli? Na haujamzoea.
Odi.
Karibu. Karibu mke wangu.
Hapa.
Nzuri za huko.
Poa.
Pole.
Asante.
Karibu sana.
Sasa shoga yangu naona nikuache.
Haya poa.
Haya mgeni.
Sio bora ndio mimi nasema.
Haya na haraka, kuna mambo ninayo nyumbani. Haya, kwa hiyo shoga yangu.
Haya, tutawasiliana.
Haya.
Nzuri za huko. Kwanza pole na safari.
Mbona leo kinyonge, sijakuzoea hivyo.
Mbona uko sawa jamani? Ipo hivi hivi siku zote.
Sio kweli.
Sio kweli?
Au kichanga kinakuchanganya? Haya bwana wifi.
Kuja nikakuandalia maji ya kuoga, najua umechoka.
Sawa wifi, ila wewe ungepumzika, si unajua mimi ni mwenyeji.
Ah, usijali bwana, ni siku nyingi hujaja ujue. Wewe ni mgeni sasa hivi. Kwa nikakupashie maji uoge.
Sawa wifi yangu.
Haya, mtu anakula juisi.
Haya mama kijacho huyo.
Mungu wangu sina picha wapi meza nayo.
Choka hata upumzike.
Ah, kwa mume wangu huyo.
Kaka.
Ah, mume wangu.
Eh, vipi?
Karibuni shem.
Poa,
Asante.
Naam shem.
shikamoo kaka.
Marhaba.
Karibu.
Asante shem.
Kwema kwema.
Kwema.
Habari shem.
Za nyumbani.
Nzuri.
Safi.
Mzima.
Mzima.
Nyumbani.
Wazima wote.
Mama. Umefika muda gani?
Nimefika ilikuwa jioni jioni, sio muda mrefu sana, nimepumzika tu kidogo mimi.
Eti. Karibu sana.
Asante.
Malaika. Aisa, unisamehe leo sijaleta hapo eti.
Sitaki bwana mimi.
Sema ipo kila siku. Sawa. Ila nikwambie kitu. Nakuja naye sawa. Twende twende basi. Umeshajua nachokupatia, twende.
Sasa kaka unampeleka wapi?
Amna, nakuja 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 nakuja. Twende twende.